At KTN News KE, at Dennis Asset. Our hashtag is Weekend Prime. And now we go straight to our top story this hour, and it starts from Siaya. And President William Ruto has firmly dismissed calls for his resignation, telling critics behind the Ruto Must Go campaign that he is not going anywhere. Speaking during the burial of George Oduor in Ndori, Siaya County, the president hit back at opposition leaders defending his administration's track record and the broad-based government, which he said has brought stability to the country. Bramwell Bwire was in Siaya and now reports.
Ramba Boys Secondary School played host to political dignitaries during the burial of George Oduor, a longtime aide of former Prime Minister Raila Odinga. Hundreds of mourners, among them Raila Odinga, were in attendance. President William Ruto used the occasion to dismiss his critics over the Ruto Must Go slogan.
Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Iko shida iko wapi?
Mimi nataka kuuliza Wakenya, wacha tujaribu kuwa patriotic, tupende nchi hii. Maneno ikiharibika katika, na mimi nataka kushukuru shemeji yangu Raila Amolo Odinga. Kufanya kazi na serikali sio kusema you have compromised your principles. Nchi hii ni kubwa. I'm appealing to Kenyans, ni lazima tuje pamoja tulinde nchi hii.
The president's remarks appeared to target ODM Secretary General Edwin Sifuna and Siaya Governor James Orengo, both of whom have recently stepped up their criticism of the Kenya Kwanza administration.
Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM.
ODM leader Raila Odinga took the podium visibly emotional, signifying a close relationship he enjoyed with the late Oduor. Raila used the platform to highlight the incomplete journey of devolution in Kenya.
They don't tie the hands of governors. And then MPs go and say, mimi ndio nimejenga barabara hii, pia nimejenga barabara hii, nimejenga shule hii, nimejenga hospitali hii, governor hajafanya chochote. Because the governor has not been given the money. Give the money to the governors. That devolution work properly.
Other leaders, including Minority Leader Junet Mohamed, hit out at former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of being tribal.
Alikuwa anaingia kwa ofisi yake saa 11 ili apambane na sisi. Hata jogoo ya pili bado hajalia saa hiyo. Na ako kwa ofisi. Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana. Naweka chai kwa kikombe, nasema waendelea kulia. Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia.
Your Excellency, in this region, we are not known to be double speakers. We say what we believe in and we do what we say.
This country will go to the dogs again if with the kind of language I'm hearing here, you continue with that language. Please, please, when you have something being brought to Siaya, it is a matter of right. It is not being, you're being given, it's a matter of right.
As President Ruto left Siaya, his message was clear. He is not backing down and he intends to see through his government's agenda. Bramwell Bwire, KTN.
Meanwhile, it was a huge relief for families of five chiefs who were abducted.